Wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara tukikuletea habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau uga wa michezo na burudani. Langu jina ni Mariam Bono. Kwa kuanza na habari za kitaifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezindua mkakati wa kitaifa wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Zoezi hili. Ndugu zangu, kumekuwa na hoja la kwa nini Tanzania iingie kwenye zoezi hili na kutumia fedha zilizopangwa kwenda kwenye zoezi hili. Nimekuwa nikiona hoja hizo zikipitapita zikiulizwa. Sababu ni kwamba kama tunaweza kufanya wenyewe na kupata idadi yetu, kwa nini tutumie idadi inayotolewa na vyombo vingine mbalimbali vya kimataifa duniani? Kwa sababu unapopanga mipango na kuweka idadi ya watu, lazima uweke chanzo umekipata wapi. Inapendeza zaidi ukisema chanzo ni sensa iliyofanywa Tanzania mwaka fulani, kuliko kusema chanzo ni taasisi fulani iliyotoa taarifa hizo. Lakini la pili, tukifanya wenyewe, amesema vizuri mtakwimu hapa kwamba hasa sensa ya mwaka huu tunakwenda kupata mpaka taarifa ya majengo, nyumba na majengo mbalimbali yaliyoko Tanzania. Lakini tunakwenda kupata hesabu ya watu wetu katika kila kitongoji na kujua mipaka ya vitongoji. Hayo hayataweza kufanywa na sensa zinazofanywa au takwimu zinazotolewa na taasisi mbalimbali ulimwenguni. Na ni kwa sababu hiyo napenda kutumia fursa hii kuipongeza sana Kamati ya Taifa ya Sensa kwa kukamilisha mkakati huu wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 mapema, takriban mwaka mmoja kabla ya zoezi lenyewe la sensa kufanyika. Hivyo basi, ni imani yangu kuwa endapo mkakati huu utatekelezwa kikamilifu, wananchi watapata elimu ya kutosha na kuhamasika kushiriki kwenye zoezi la sensa.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeandaa mafunzo ya ujasiriamali na ubunifu kwa wahitimu wote wa vyuo vikuu nchini, yakilenga kuwaelekeza namna ya kubadilisha changamoto kuwa fursa. Victor Ford Mwakabumbu amezungumza na mratibu wa mafunzo hayo Dr. Fredi Ongaki, na hii ni taarifa yake.
Dr. Fredi P. Okangi ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mratibu wa mafunzo ya ujasiriamali na ubunifu kwa wahitimu wa vyuo vikuu ngazi ya stashahada na shahada, ameeleza lengo na dhima ya mafunzo hayo kwa wahitimu.
Kwa nini tunafanya haya mafunzo? Sababu kubwa kama nilivyoeleza ni kwamba kuna vijana wengi wamemaliza vyuo lakini wana changamoto ya ajira. Lakini chuo pia kama taasisi ya umma imeona kuna manufaa ya kurudisha kitu katika jamii. Kwa Kiingereza tunaita CSR, Corporate Social Responsibility. Kwa hiyo ikiwa ni sehemu ya chuo kurudisha, ndio maana mafunzo washiriki hawagharimii chochote. Kwa hiyo chuo kimegharimikia gharama ya mafunzo haya kwa watu wote wanaohusika. Lakini zaidi ya hapo, hata wale vijana wanaoshiriki pia wanapata chakula cha mchana kwa bajeti ya chuo. Pamoja na hayo, wanawezeshwa hata ile nauli kwa ajili ya transport, usafiri kwa kutumia public transport. Kwa hiyo chuo kimegharimikia yote kwa ajili ya kufanya sehemu yake, kurudisha katika jamii, lakini pia ili iweze kuwasaidia vijana waweze kupata ujuzi ambao unaweza ukasaidia wao pia kuweza kujiajiri au kuboresha kile ambacho tayari wanakifanya.
Mbali na hilo, Dr. Okangi amebainisha mafanikio anuai ya mafunzo hayo kwa kuainisha matokeo chanya kwa wahitimu waliopata fursa mwaka 2019 kwamba baadhi yao tayari wamejiajiri katika biashara mbalimbali na wengi wao watatumika kama mfano kwa wahitimu watakaohudhuria mafunzo hayo.
Ni chuo kikuu cha umma na kimefanikisha kufanya training. Tulifanya target ilikuwa ni watu 2000 mwaka 2019. Kwa hiyo tulifika katika mikoa yoyote na tukaongea na tukapewa mafunzo wale washiriki. Tunavyoongea ni kwamba UDEC ilifungua platform ya kupata feedback Mrejesho kutoka kwa wale washiriki. Je, baada ya yale mafunzo kuna kitu gani ambacho wamefanya? Mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba UDEC imepata feedback. Vijana wapo ambao tayari wameanza biashara baada ya yale mafunzo.
Kuendana na mafunzo haya kubeba kauli mbiu isemayo badilisha changamoto kuwa fursa, Dr. Okangi alikuwa na haya ya kusema.
Waombe nafasi alafu watakuja kunufaika katika hilo. Maana pale tutakuwa na muda mzuri zaidi, kwa sababu hizo fursa, changamoto kwanza tunazipata kutoka kwao.
Sanjari na hilo, Dr. Okangi ametoa wito kwa wazazi kuwahimiza wahitimu na wahitimu kujitokeza kwa wingi kuhudhuria mafunzo hayo, kwani yatakuwa na msaada mkubwa katika kutatua tatizo la upungufu wa ajira nchini.
Tunatoa wito kwa vijana kwamba yule ambaye atapata nafasi basi aingie katika link ambayo imetolewa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aweze kujaza. Yule yote ambaye ana diploma, lakini pia yote ambaye ana degree, haijalishi umemaliza chuo gani. Sisi hii ni kwa ajili ya Watanzania wote ambao wana vigezo hivyo. Kwa hiyo tumewalenga hivyo kwa sababu nalo ni pia ni kundi kubwa ambalo linatutosha katika kufanya hivi. Lakini pia tunaamini kwamba wao tunabadili changamoto kuwa fursa. Ule ujuzi ambao tayari wanao, yule aliyemaliza diploma, yule aliyemaliza degree, ule ujuzi ambao tayari anao, haijalishi ni ya course ipi, anaweza akaitumia katika mazingira husika ili kwamba aweze kujiajiri yeye, na kwa kufanya vile anaandaa mazingira ya kuajiri watu wengine. Kwa hiyo tunawasihi sana.
Mafunzo hayo ya ujasiriamali kwa mwaka 2021 yatafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, Dodoma, Kigoma, Geita, Kilimanjaro, Njombe kwa upande wa bara na mkoa wa Mjini Magharibi kwa upande wa visiwani, yakiwa na kauli mbiu isemayo badilisha changamoto kuwa fursa. Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Victor Ford Mwakabungu, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Victor Ford Mwakabumbu kwa taarifa hiyo ambayo tunaamini sana itasaidia katika kutatua tatizo la changamoto za ajira nchini. Kuelekea maadhimisho ya siku ya kitaifa ya haki za binadamu Disemba 10, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimezindua mbio maalum za Haki Marathon zitakazofanyika kwa njia ya mtandao. Revocatus Thomas na taarifa kamili.
Mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Anna Henga ameeleza kuwa mbio hizo zitaratibiwa kwa njia ya mtandao ili kuepuka msongamano wa watu kutokana na wimbi la tatu la Uviko 19 na zitawashirikisha waliopo nchini na nje ya nchi.
Hamasa kubwa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinazindua mbio maalum zinazokwenda kwa jina la Haki Marathon. Mbio hizi zitafanyika kwa njia ya mtandao. Tutafafanua ni kwa namna gani inafanyika kwa mtandao. Zitafanyika kuanzia tarehe 17 mwezi wa 10 na kufikia kilele tarehe 10 Disemba mwaka 2021. Hii ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Haki za Binadamu ambayo kauli mbiu yake ni haki ni maendeleo. Wazo la kufanya marathon kwa njia ya mtandao limekuja kama sehemu ya mkakati wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kujenga uelewa na kuwawezesha Watanzania kutambua wajibu wao wa kulinda haki za binadamu nchini. Lakini janga linaloendelea la Uviko 19 limelazimisha Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuratibu marathon kwa njia tofauti kwa kuzingatia miongozo ya kiafya inayohimiza kuepuka misongamano mikubwa. Hii ni njia mojawapo ya kulinda haki za binadamu, hasa haki ya afya. Ndugu wanahabari, mbio hizi zitatoa fursa kwa mtu yoyote kushiriki ili mradi tu awe amejisajili au kulipia. Mbio hizi zinatarajiwa kudumu kwa muda wa wiki 7, ambapo watu kutoka maeneo tofauti tofauti ya nchi na hata walioko nje ya mipaka ya nchi wanaweza kushiriki kwa kasi watakayochagua na kwa wakati watakaochagua wenyewe.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa inaendelea kulinda haki za binadamu wakiwemo wanawake na watoto, Shirika la Haki za Binadamu limeanzisha mbio zitakazomsaidia mwanadamu na mtu popote ulipo kwa kujisajili au kulipia application fulani itakayokusaidia kurekodi mbio zako ulipo kwa kukimbia unavyotaka. Lakini pia kulingana na janga la Uviko 19 linaloendelea hapa nchini, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinalenga kupambana na Uviko 19 kwa mbio mbalimbali zitakazomsaidia mtu kuwa fiti na maridadi. Revocatus Thomas, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Revocatus Thomas kwa taarifa hiyo. Wakazi wa kata ya Visiga wilaya ya Kibaha mkoani Pwani wanatarajia kuondokana na adha ya upatikanaji wa maji kupitia mradi unaotarajia kukamilika hivi karibuni. Taarifa yake Sofia Malaki inasomwa naye Goodluck Minja.
Wakazi wa kata ya Visiga wilaya ya Kibaha mkoani Pwani wanatarajia kuondoka na adha ya upatikanaji wa huduma ya maji kupitia mradi unaotarajiwa kukamilika hivi karibuni. Hayo yamebainika wakati mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani Ramadhan Maneno aliongozana na kamati ya siasa ya mkoa huo walipotembelea miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na serikali, ambapo amesema mradi huo ni chachu na chama kitaendelea kuwasemea wananchi katika kutatua changamoto mbalimbali.
Tahidi na sisi kwa mfano kama huu mradi tunatumia fedha zetu za ndani. Kwa hiyo ni imani yangu sisi tutazidi kuwasemea ili fedha hizo zije kwa wakati na hatimaye kazi ifanyike kwa haraka zaidi. Sisi ujio wetu sisi kama Chama cha Mapinduzi ni kuona changamoto za kwenu za kiutendaji, lakini pia za wananchi. Sasa tukiunganisha pamoja hapo, jibu lake sisi lazima tutumie nafasi hiyo kwenda kuwasemea. Na mimi niwahakikishie tutaendelea kuwasemea, kwa sababu taarifa umenipa hapa nitaiangalia zaidi nione ndani zaidi kuna nini mahitaji yenu, lakini imani yangu Chama cha Mapinduzi hakitoacha.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Abubakar Kunenge, ambaye ni mjumbe wa kamati hiyo, amesema jitihada zinaendelea ili kuhakikisha adhma ya maji inakuwa historia na kuendelea kuboresha huduma za kijamii.
Utakuta swala la maji kwa kweli itakuwa ni tutapata ufumbuzi mkubwa sana, lakini kubwa tunachosema ni kwamba katika mradi huu pamoja na kwamba tutahudumia eneo la viwanda, nimesema pale mwanzo, na wananchi, unaona kwamba inatakiwa kwenda kwenye kijiji ambapo wananchi wapo, lakini hata huko ambapo bomba linapita wananchi watakuwa wanapata vile vile wanapata huduma. Na mimi naamini spidi ya kuongezeka uwekezaji kwa kweli, maji yakiwa yapo, umeme tukapata hiyo substation na dedicated line ambayo TANESCO wataongeza, alafu tukapata na barabara hii ambayo tayari tumeshatangaza tenda bilioni 20. Barabara hii itakuwa ni itapita pamoja na huku ndani. Naamini eneo hili la Pwani haitabaki kama ilivyo sasa.
Kwa upande wake, meneja wa mamlaka ya maji DAWASA mkoa wa Pwani, Mhandisi Alpha Ambokile, anaeleza namna mradi huo unavyoendelea, huku diwani wa kata ya Visiga Mbegu Kambilegeza akishukuru kwa mradi huo.
Kubwa la inchi 12 kutoka kwenye inchi 24 kutoka pale barabarani mpaka mwisho kabisa pale kijijini. Hiyo ndo kazi ambayo tunaifanya na hiyo ndio itakiwa tuanze, lakini sasa bahati mbaya uzalishaji wa bomba kwa sababu ni bomba za chuma umechelewa, tukaona tusisubirishe mradi tuanze na hizi bomba za plastiki ambazo tumeshazipata. Kwa hiyo plani ya mradi ni kulaza hilo bomba kubwa la inchi 12 kutoka pale barabarani mpaka mwisho kabisa wa kijiji. Alafu mradi pia unahusisha ulazaji wa network ya ndani. Sasa ulazaji wa network ya ndani ni bomba za inchi 6 za plastiki. Hiyo tumeshaanza na mpaka sasa hivi tuko 10%. Mtaro ndo kama hiyo ambayo inaendelea kusambaza kwenye maeneo ya viwanda yote. Lakini pia plani yetu ni kuhudumia vile vijiji vya kule juu, Zogowale, hivi hapa Jonunga, Zogowale na Saeni.
Kwa kweli kama kuna changamoto kubwa iliyokuwa inatukabili wananchi wa kata ya Visiga na Misugusugu kwa ujumla kuja industries area huku, changamoto kubwa ilikuwa ni barabara. Lakini kwa sasa kwa sababu tayari mita 825 imeshajengwa na tayari hela ya kilomita 11 point kadhaa hizo zimeshaingia, ninaamini sasa viongozi tutaishi kwa amani na wananchi watapata maendeleo mazuri. Lakini lingine changamoto kubwa ilikuwa ni maji. Na sasa hivi tunaambiwa tuna mradi mkubwa wa maji. Kama leo Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amekuja kukagua utekelezaji wa ilani na mradi unakwenda. Maeneo watakayonufaika nayo ni pamoja na wananchi wa Jonunga.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Goodluck Minja, elimu kwanza.
Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF limepongeza hatua ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhamisha idara ya habari kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kwenye Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano. Asia Humudi na taarifa kamili.
Mwenyekiti wa jukwaa hilo Deodatus Balile amesema hatua ya Rais Samia kuhamisha idara hiyo imetokana na maombi ya muda mrefu ya wanahabari na kwamba kwa kuhamishwa huko wanahabari nchini watafikia malengo yao.
Hili lilikuwa ni ombi ambalo tuliliwasilisha kwake tarehe 28 Juni mwaka 2021. Tulimwomba Mheshimiwa Rais baada ya kupata uzoefu kidogo Wa jinsi gani tunapata usumbufu. Wizara ya Habari au sekta ya habari ilikuwa inasimamiwa na wizara mbili. Ilikuwa inasimamiwa na wizara inaitwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini wakati huo huo hii wizara ilikuwa inasimamia content za redio na televisheni na magazeti. Lakini miundombinu ya magazeti, ya redio na televisheni inasimamiwa na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Hili swala sasa likawa linaleta mkanganyiko, na ilipofika mwaka 2018 zikatengenezwa kanuni za maudhui ya mtandaoni, Online Content Regulations. Zile kanuni sasa zikapoka mamlaka ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo maudhui ya mtandaoni yakawa yanasimamiwa kule TCRA.
Mwenyekiti huyo wa Jukwaa la Wahariri amezungumzia changamoto ambazo wanahabari walikuwa wakizipitia ikiwemo kutokuwepo kwa chombo cha kushughulikia masuala ya habari kama ilivyo kwa idara nyingine.
Kwamba unakwenda wakati mwingine unazungumza na waziri wa habari, yeye na hao wanateuliwa na wanaondoka na wanatuacha. Sisi tumekuwa kwenye industry, mimi nipo kwa mfano miaka 28 sasa. Kwa hiyo wanakwenda wenyewe, wanaingia, wanatoka, hawana institutional memory. Kwa hiyo wakati mwingine waziri anashughulikia masuala ya habari, jikuta kwamba kuna mambo anayaacha bila kujua kwamba mipaka yake inafikia wapi. Waziri anayesimamia masuala ya mawasiliano anajikuta kwamba anayaacha mambo ya habari. Hilo la kwanza. Lakini la pili, muunganiko wa hizi tasnia au sekta. Kwa sababu ukiangalia utamaduni, sanaa na michezo vinaendana endana. Ukiangalia habari, mawasiliano na teknolojia ya habari vinaendana endana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hoja ya msingi, na kilichochagiza zaidi katika bajeti ya mwaka huu, wakati tumekwenda pale bungeni, walichangia wabunge 29, wabunge 25 kwa kauli na wabunge wanne kwa maandishi. Lakini kati ya hao wabunge 29 ni wabunge wawili tu ambao walisema Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, TBC haisikiki vizuri. Lakini unaangalia vyombo vya habari tunasema ni muhimili wa nne wa dola ambao tunataraji kwamba uiongoze, ushiriki katika kuleta maendeleo ya kweli katika nchi hii. Maana wawe wanasiasa wanapenda kusikika kupitia vyombo vya habari, wafanyabiashara watasikika kupitia vyombo vya habari, wawe madaktari watasikika kupitia, wawe wakusanya ushuru. Kwa hiyo unakuta hivi vyombo ndivyo vinatukutanisha. Ndio maana nchi nyingi zinavitambua kama muhimili wa nne. Kwa hiyo tukawa tunaona kama vimepoteza kujaliwa jaliwa hivi, kwa sababu ulikuwa unakuta wabunge wanachangia Diamond, wanachangia Alikiba, wanachangia Simba, Yanga, kukinga mvua kwa kuvua nguo. Kwa hiyo matokeo yake vyombo vya habari vikawa havisemewi kama inavyostahili.
Balile amewataka wanahabari nchini kuendelea na kutekeleza majukumu yao ikiwemo kuelimisha jamii.
Kwa hiyo tutaendelea kujenga taaluma ya habari kupitia huu mfumo wa mentorship. Na nilikuwa ninazungumza na baadhi ya wahadhiri wa vyuo vikuu kwamba hebu wakati mnaendelea na ule mfumo wenu ambao mnapewa na TCU kwamba mnahitaji wahadhiri ambao wana GPA ya 3.8, tuwazime busara ya mataifa mengine, tuwe na our flying lecturers ambao ni editors wenye uzoefu wa kutosha, lakini hawana hizo qualifications za GPA. Lakini pia tutaendelea kushirikiana na serikali, tutashirikiana na vyama vya siasa, na nikisema vyama vya siasa ni kuanzia chama tawala mpaka vyama vya upinzani. Sisi kazi yetu ni uandishi wa habari, si wanasiasa. Wapo watu ambao wanataka kutumia jukwaa la uandishi wa habari kuingia kwenye siasa.
Rais Samia ameihamisha idara hiyo ya habari kwenda Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano wakati alipotangaza mabadiliko madogo kwenye baraza la mawaziri. Asia Humudi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Asia Humudi kwa taarifa hiyo. Licha ya Tanzania kutajwa kuwa miongoni mwa nchi zilizopiga hatua kwenye maendeleo ya kidemokrasia, inaelezwa kuwa bado kuna sheria zinazonyimwa uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza, ikiwemo sheria ya makosa ya mtandao ambayo inatajwa kurekebishwa. Florida Raymond na taarifa kamili.
Akizungumzia maadhimisho ya Siku ya Demokrasia Duniani yanayoadhimishwa Septemba 15 kila mwaka, afisa uchechemuzi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Raymond Kanegene amesema kidemokrasia Tanzania imepiga hatua na kwa kuwa wananchi wake wanapiga kura na wanapata taarifa kuhusu vyombo vya uwakilishi likiwemo bunge.
Siku ya demokrasia ni muhimu watu wafahamu, Ni siku ambayo inaadhimishwa kila mwaka tarehe 15 ya mwezi wa 9. Kwa hivyo tarehe 15 ya mwezi wa 9 ya mwaka huu 2021 ndio siku ya demokrasia ya kimataifa na ambayo ni kesho. Na siku hii nafikiri ni siku muhimu sana, maana imeanzishwa au imeasisiwa mwaka 2007 ambapo nchi wanachama za Umoja wa Mataifa waliamua tuwe na siku hii muhimu kabisa baada ya kuona swala la demokrasia lina umuhimu sana duniani, kwa sababu demokrasia ndiyo kama nyenzo ya kuendesha nchi na kutaka kwamba nchi iwe nchi salama na nchi ambayo inataka maendeleo endelevu, basi ni muhimu sana kuwa na huo uzingatiaji wa demokrasia. Na utakumbuka kwamba utaungana na mimi katika yale malengo endelevu ya dunia kuna lile lengo namba 17 nalo limezungumzia zaidi swala la demokrasia.
Hata hivyo, amesema hali ya kidemokrasia nchini bado inahitaji kukuzwa zaidi.
Bado kunahitajika jitihada zaidi za kuweza kuwafikishia elimu watu, kwa sababu bado uelewa masuala ya demokrasia, wengi kumwambia demokrasia zaidi anajua masuala ya uchaguzi, ambapo wengine kwenye kura haendi kupiga kura. Kwa hiyo huo mwamko unauona zaidi kupitia ule ufuatiliaji wa mijadala ya bunge, lakini pia mwamko kwenda kupiga kura au kujiandikisha.
Pia ameeleza kuwa mbali na wananchi kuwa na uelewa kuhusu masuala ya kidemokrasia, bado wana ufahamu mdogo wa siku ya kimataifa ya demokrasia, hivyo kutoa rai kwa serikali kuendelea kudumisha misingi ya kidemokrasia.
Tuendelee kuimarisha na kuishi misingi ya demokrasia na zile kanuni zake ambazo zipo, swala la uwajibikaji, swala la uwazi, swala la mgawanyo wa madaraka, ni swala la ushirikishaji pia ni mambo ambayo yanatakiwa serikali iendelee kuyaishi, lakini pia iendelee kuyalinda. Pale ambapo mtu yoyote anakwenda kinyume na masuala hayo, basi inabidi sheria ichukue mkondo wake ili kuhakikisha kwamba demokrasia inalindwa vizuri.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, ni mimi Florida Edgar Raymond wa Mlimani TV, elimu kwanza.
Sasa ni wasaa wa dunia duara ya kimataifa. Watu wenye silaha za kivita wamelivamia gereza moja katikati mwa Nigeria na kuachia huru wafungwa. Sabrina Omari na mkusanyiko wa habari kimataifa.
Msemaji wa gereza la Kaba kwenye jimbo la Kogi, Francis Enobore, amesema kuwa gereza hilo lilivamiwa na watu wenye silaha ambao bado hawajajulikana na kuachia huru wafungwa wapatao 240, ambapo washambuliaji kadhaa walishiriki katika mapambano ya kurushana risasi na walinzi wenye silaha wa gereza hilo majira ya usiku wa Jumapili. Gereza hilo lililokuwa na wafungwa 294 kwa wakati huo, wakiwemo mahabusu 224 ambao kesi zao bado zinasikilizwa, lilianzishwa mwaka 2008 na lina uwezo wa kuchukua wafungwa zaidi ya 200. Matukio ya kuvunjwa kwa magereza makubwa sio ya kawaida nchini Nigeria. Na huko Urusi, Rais Vladimir Putin wa Urusi amekosoa na kusema vikosi vya wanajeshi wa kigeni vinavyopelekwa Syria bila ya uamuzi wa Umoja wa Mataifa ni kikwazo kwa mshikamano wa umoja huo. Putin amemwambia maneno hayo Rais Bashar al-Assad jana ikulu ya Moscow wakati wa mazungumzo baina yao na kumpongeza Assad kwa ushindi wa kuchaguliwa tena kuiongoza Syria. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ikulu, Rais Putin amesema magaidi wamepata uharibifu mkubwa na serikali inayoongoza na Assad na inadhibiti 90% ya maeneo yote ya Syria. Aidha, amepongeza kile alichosema ni mafanikio ya vikosi vya Urusi na Syria katika ukombozi wa maeneo ya Syria yaliyokuwa yanakaliwa. Kadhalika ameziita hatua za nchi yake kuwekewa vikwazo na baadhi ya nchi kuwa hazina utu na sio halali. Nikiripotia meza ya kimataifa, jina langu ni Sabrina Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa yake Sabrina Omari inatupeleka mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za michezo na dira ya michezo kimataifa.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na UNESCO inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yaani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Na ili kujiunga, mwombaji anatakiwa kuingia kwenye tovuti ya Chuo Kikuu Cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Septemba mwaka 2021. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992.
Tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa ni habari za michezo na dira ya michezo kimataifa. Chama cha mpira wa miguu cha watu wenye ulemavu TAFU kimemteua afisa habari wa klabu ya Ruvu Shooting Masau Bwire kuwa balozi wa mpira huo kwa watu wenye ulemavu. Robert Mihayo na taarifa kamili.
Rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Peter Sarungi amesema kuwa wameamua kumwongeza Masau Bwire kutokana na uzoefu mkubwa alionao katika idara ya usemaji ili kuongeza nguvu katika shirikisho hilo.
Lakini vile vile niseme juu ya shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Katibu amelielezea vizuri sana kwamba tumeendelea kuongeza nguvu katika kuhakikisha utendaji wetu unaimarika na unaondoa dosari mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea kutokana na uchache. Kwa sasa hivi tumeendelea kutanuka sana, na kwa namna hiyo vile vile tumeona twende mbali zaidi katika kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania kwa urahisi. Tumekuja na utaratibu wa kutafuta mabalozi mbalimbali. Tunao mabalozi kama watatu na tutakuwa tunaendelea kuwatambulisha mmoja baada ya mwingine, na kila mmoja atakuwa na majukumu yake. Na kwa leo kwa kipekee kabisa, tukiwa kama shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu na wajumbe wote wa kamati tendaji, tunatamka rasmi kwamba ndugu yetu, baba yetu Masau Bwire atakuwa ni balozi wa mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, lakini vile vile atakuwa ni msemaji mkuu wa mashindano haya yanayokuja kwa watu wenye ulemavu. Na nafasi hii tumeipata, kwanza tumshukuru yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu Masawe ni nguli sana katika hii sekta na tasnia ya kutoa taarifa na kutoa hamasa. Kwa maana ya uchanga wetu tusingeweza hata kukaa naye meza moja na kudiscuss jambo lolote, lakini tulipata tu bahati alikuja katika mashindano yetu, mazoezi yetu ya timu ya taifa, na akawa ameona jambo akafurahia na akaona kwamba naye katika mchango wake anaweza kuhakikisha kwamba anatoa hamasa kwa watu waweze kutambua mchezo huu. Kwa hiyo rasmi, msije mkashtuka sana kuona anazungumzia masuala ya watu wenye ulemavu hasa mpira wa miguu. Yeye amekuwa ni balozi wetu na atakuwa ni msemaji kwa kipindi hichi chote tunakoelekea kwenye kilele cha mashindano ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Afrika. Kwa ndugu Masawe, tunakushukuru sana na tunakukaribisha sana TAFU, na tunakukaribisha katika jamii ya watu wenye ulemavu hasa wana michezo. Tunakukaribisha sana.
Kwa upande wake, Masau Bwire akaeleza kuwa ameamua kuongeza nguvu TAFU kwa maslahi mapana ya taifa na siyo maslahi yake binafsi.
Inawezekana wengi wakaanza kuuliza maswali kwa sababu nina uzoefu kwamba ukionekana mahala ikaonekana tofauti kidogo, basi tayari inajadiliwa kwa namna ambayo wanaweza wakaona inafaa. Lakini nichukue fursa hii, nitumie fursa hii kuwaeleza kwamba tunafanya kazi hizi na TAF ni kazi za kujitolea, kazi za kusaidia kuinua soka hili, kwa sababu wengi hawalijui na wengi pengine hawatoi ushirikiano na mshikamano kwa wenzetu hawa. Lakini kumbe ni watu ambao wanahitaji msaada wa sisi wa Tanzania, msaada wa hali, msaada wa kile ulichonacho kuhakikisha kwamba na wao waone kweli wana watu nyuma yao wanaowapa msaada. Kwa hiyo walivyonijia, kwa kweli Wapo ambao walianza kuhoji kwamba mnamlipa nini? Unalipwa nini? Niwaambie kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukioneshe ni uzalendo, na hasa unapoona kwamba unacho kitu cha kuwasaidia watu ili waweze kufikia mafanikio na malengo. Ni wasihi wa Tanzania, haya mashindano ni heshima kubwa sana taifa la Tanzania limepewa na Afrika. Afrika ni kubwa na ni pana na ina manchi majiant. Kwenye soka kuna nchi ambazo zinatambulika kwamba wako vizuri. Soka la kawaida, lakini pia soka la watu wenye ulemavu. Lakini kwa nini wameleta mashindano haya Tanzania? Sasa kwa umoja wa Watanzania, kwa mshikamano wa Watanzania na kwa namna ambavyo dunia inaijua Tanzania kwamba ni watu wenye kushirikiana, ni watu wenye umoja, ni watu wenye amani, tuoneshe kweli kwamba hawakukosea kuyaleta mashindano haya katika taifa hili lenye utulivu, amani, upendo na changamoto kubwa kabisa ya watu kupenda mpira wa miguu. Isionekane tu kwamba tunapenda mpira wa miguu kawaida ule wa
Aidha, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa kwa watu wenye ulemavu Eduardo Tamayo akataja kikosi kitakachoingia kambini kujiandaa na mashindano ya Afrika kwa watu wenye ulemavu kuwania kufuzu kombe la dunia.
Na wachezaji ambao wataingia kambini ni wachezaji 14 kama nilivyosema, na majina yao ni hawa. Ukianza na magolikipa watatu ni Ali Juma, Bashiru Hassani, Emmanuel Paulo. Mabeki ni Asman Rubandame, Abdulkarim Amili, Shadrack Abroni, Richard Swai, na viungo ni Steven Manumbu, Juma Kidevu, Modric Mohamed, Ramadhani Chemelo. Washambuliaji ni Salim Chombo, Alfan Kianga na Frank Gairo. Hao ndio wachezaji 14 ambao tutaingia nao kambini tarehe 20 kwa ajili ya mashindano. Ndio hivyo.
Mashindano ya Afrika yanatarajia kufanyika hapa nchini kuanzia mwezi Novemba na yatahusisha mataifa kadha wa kadha kutoka Afrika likiwemo taifa la Ghana. Robert Mihayo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Robert Mihayo inatupeleka dira ya michezo kimataifa. Mechi za ligi ya mabingwa barani Ulaya zinachezwa usiku ambapo vilabu mbalimbali vinasaka nafasi ya kufuzu hatua ya mtoano. Taarifa yake Mohamed Shomvi inaelezea zaidi.
Kiashiria hicho ni kwamba leo hii ni usiku wa mabingwa barani Ulaya, huku macho na matamanio ya wengi ya mingine itaendelea kwa hapo kesho. Mpaka hapo dira ya michezo sina la ziada. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Mohamed Shomvi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na kwa taarifa hizo za dira ya michezo kimataifa zinatutamatishia Dunia Duara kwa siku ya leo, ikiwa ni Septemba 14 mwaka 2021. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Mariam Bunu. Kwa niaba ya wote walioandaa Dunia Duara tunasema asante na kwaheri.